Yes, tuko na Jully Tax wa Kongo hapa, ndo tutakuwa mnaelewa muda mrefu sana. Wakati wa ilikuwa ni tamthilia ya Saradini, filamu ya Saradini ilikuwa ni muda mrefu sana.
Filamu. Yeah.
Nadhani hata mimi nilikuwa sijazaliwa kitambo iko hapo. Pengine labda nilikuwa nimezaliwa lakini nilikuwa niko mdogo sana.
Yes.
Mdogo sana. Karibu sana my brother.
Oh, asante sana.
Tuko vizuri.
Nashukuru pia tuko vizuri.
Maisha yanasemaje?
Ah, Mungu anasaidia kidogo kidogo. Si unajua tena tunapambana.
Mapambano yanaendelea.
Yes.
Okay, muda mrefu sana Saradini. Saradini moja kati ya filamu ambayo ilifanya vizuri sana.
Ni kweli.
Watu wengi waliipenda sana. Ilikuwa ni filamu fulani hivi ambayo iliteka, yani iliteka soko la filamu Tanzania na East Africa kwa ujumla. Natamani kufahamu ilikusogeza sehemu gani, ilikupa mafanikio gani?
Saladini ni filamu ambayo tayari yani ilifungua mlango mkubwa, japo sio filamu ya kwanza. Lakini ilifungua mlango mkubwa sana na kuanza kualikwa nchi nyingi tofauti tofauti za nje. Zaidi ya nchi kama 10 na kitu huko mimi nimeenda kupitia filamu ya Saladini.
Du. Saradini.
Na ndio nilikuwa msanii wa kwanza Tanzania kufanya show za filamu nje ya nchi hii na ndani ya nchi hii.
Okay.
Kwenda nchi tofauti tofauti, ndio baadaye wakaenda wengine kama kina Kanumba, lakini mwongozo mimi ndio nilianza kutoa mwongozo.
Okay.
Kwa hiyo ni picha ambayo nilifungulia mlango mkubwa. Hayo ni mafanikio ya kwanza. Kwanza wewe kwanza kujulikana. Mwenyezi Mungu anasema kwanza watu wakishakutambua tayari basi wewe. Yes, yeah.
Okay. Sawa. Natamani pia kufahamu kwa wewe nadhani utakuwa bado unaendelea kufuatilia filamu sasa hivi, tamthilia, na umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, mkongwe. Back in the days. Unadhani vitu gani ambavyo sasa hivi waigizaji wa sasa hivi wanavikosa ama filamu ama tamthilia za sasa hivi zinakosa?
Wengi wanakosa kwa sababu sasa hivi hawana mazoezi. Msanii wa sasa hivi hana mazoezi. Mazoezi yake akishamwangalia mwenzake amefanya kitu kwenye simu au kwenye TV, basi naye anaenda anafanya. Ndio vitu wanavikosa. Kwa hiyo ina maana hawezi wakafanya vitu kama tulivyokuwa tunafanya sisi. Msanii kipindi hicho mpaka uje umuone ameshafanya mazoezi zaidi ya miezi 5 au 4 ndio unamuona kwenye filamu. Lakini sasa hivi mtu anafanya try kidogo tu afu anakuambia nafanya. Kwa hiyo wengi wanakosa hapo.
Igiza.
Ndio maana hata ule uhalisia kama kwenye Saladini mtu kakatwa mguu kweli mpaka unamwona analia mpaka anakuumiza na wewe, huwezi kuipata sasa hivi. Sasa hizi ndio ataanza kucheka na unacheka kama comedy tu basi. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanafanya comedy sababu hawezi kufanya serious. Yes.
Okay. Sasa hivi kumekuwa kuna zile clip zenu, clip za of course za filamu za zamani zikiwa zina trend. Yaani inakuwa sasa kama ni inakuwa kama mnakejeliwa hivi. Watu wasanii wa zamani walikuwa wanaigizaje bwana hivi? Yaani inakuwa kama ni comedy, watu wanachukulia kama ni vichekesho, mnakejeliwa, inachukuliwa kama vile mlikuwa hamjui kuigiza. Nadhani utakuwa umekutana na hizo clip za zamani sana za waigizaji wa zamani. Kwako unapokutana nayo, take yako inakuwa vipi kama mwigizaji wa zamani?
Uzuri kwanza sijakutana kwenye filamu yangu hata moja kama watu wanasema kwamba ya Jully Tax kwamba watu walikuwa hawajui kuigiza. Ila za wengine zinapatikana. Na hizo za wengine ni zile ambazo zilikuja baada ya kazi yangu mimi.
Okay.
Naomba nielewe vizuri. Ni maana baada ya kutoka picha ya Saladini ikatoka Mtemi, ikatoka Chozi la Urithi, Shura Dikoba na Musabanzi na akatoa Shumileta. Sasa wengine wasanii wengine wakaja. Kwa hiyo walikuwa ni wachanga wale. Ndio maana wanaonekana kama hawajui kuigiza.
Kuigiza.
Kwa hiyo ukifanya complete Shumileta au Saladini sijawahi kuona hicho kitu.
Okay.
Watu bado wanaendelea kuona kama zilikuwa zinafanya vizuri.
Okay. Kwenye Mtemi ulishiriki?
Na ni picha yangu pia. Mimi ndo mtunzi na ndo mwandaaji.
Okay.
Yani ndo director, ndo kila kitu.
Bwana. Nadhani toka unakumbuka Mtemi ilikuwa ni filamu ambayo ilikuwa inamhusisha mtoto wa mwenye ulemavu wa ngozi, albino.
Albino. Yes.
Na bwana kitambo sana. Producer itabidi atokee hapo na editor watu wakumbuke kidogo hiyo filamu ya Mtemi.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ulikuwa unafanya muziki Jully Tax. Sijui uliishia wapi au nini kilitokea?
Yeah. Unajua kabla ya filamu kwanza mimi nilikuwa nafanya muziki.
Okay.
Na muziki nilianza kufanya kwanza tulianza muziki wa kudance, kushake, break dancer. Kipindi hicho palikuwa hakuna Bongo Flava Tanzania.
Okay.
Tumeanza mwaka 86, 87, 88. Hatuna Bongo Flava.
Okay.
Ina maana tayari tuna dance. Mashindano Tanzania yanafanyika kama mikoa yote. Alafu mnakuja mshindi wa kwanza Dar es Salaam, mnakuja sasa mnaungana wote Dar es Salaam, anapatikana bingwa wa Tanzania ndio kushindana Kenya.
Bingwa mmoja. Kenya, okay?
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo bingwa kipindi hicho akatokea Black Moses, mimi nikawa mshindi wa tatu, wa pili Asman Digadiga.
Mm. Okay.
Ndo akaenda Kenya akachukua gari Black Moses.
Mm.
Wengi kama wanamsikia marehemu Black Moses, ni marehemu sasa hivi.
Mm. Marehemu, okay.
Alikuwa anapiga break dance sana, jinyonga kama vile paka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nafasi ya tatu.
Okay.
Baada ya hapo sasa ndo tukaanza kucheza miziki ya Kikongo sasa ile.
Mm.
Indemoni kwenye maharusi, kwenye nini, kwenye nini.
Eh. Mm.
Ikatoka hapo ndo ikaja sasa miondoko sasa ya hip hop.
Mm.
Tunaiga michezo miziki ya nje zile, tunaweka, tunachukua tape zile.
Mm.
Tunachukua biti za nje, tunaanza kuimba.
Mm. Mm.
Akatokea mwanamuziki mwingine pia Dar es Salaam, wakati mimi niko Mwanza kipindi hicho, anaitwa Seljabi.
Mm. Mm. Okay.
Ndo akatengeneza nyimbo moja inaitwa Ruka kama Ninja Airport. Akawa anachukua zile nyimbo za kina Ice Cube, za kina MC Hammer, anazikopi, anazibadilisha, yeye anaziimba kwa Kiswahili.
Mm. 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 Okay. Anazibadilisha. Mm.
Ndo Bongo Flava ilipoanza kuja hivyo. Na mimi kipindi hicho pia na mimi nikatengeneza albamu yangu pia nikiwa kanda ya Ziwa.
Mm. Okay.
Lakini zile albamu palikuwa hakuna GMC au Mamu, tunaanza kusambaza sisi wenyewe, tunaziuza sisi wenyewe.
Mm. Wasambazaji, okay. Eh. Mm.
Ndio baadaye akaja GMC, akaja Mwananchi, ndio tukaanza kuuza sasa.
Mm. Mm.
Mimi ndio mtu wa kwanza kuanza kuuza albamu ya Bongo Flava kanda ya Ziwa.
Okay.
Ilikuwa ni mimi.
Ambayo kama utakuwa unakumbuka kwa inspiration uliuza kwa kiasi gani cha fedha?
Kipindi hicho kwenye albamu ya muziki sipata hela nyingi sana, ilikuwa milioni 3.
Mm. Du. Lakini ilikuwa ni hela nyingi kwa wakati huo.
Hela nyingi. Kwenye filamu ndo nilipata hela, lakini kwenye muziki kipindi tunatoa albamu, ilikuwa nyingi kwa kipindi hicho.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwanza palikuwa hakuna sehemu ya kwenda kuuza.
Mm.
Utaenda kuuza wapi?
Mm.
Mwindi anakuambia mimi nakupa hela afu.
Mm.
Kwa hiyo nikauza albamu ya muziki.
Mm.
Ilikuwa inaitwa Mpende Akupendaye.
Okay.
Kipindi hicho ndani nimerap ndani, alafu nimeimba kawaida.
Mm. Kama mm.
Kipindi hicho kina Chibaba bado wadogo. Chibaba mimi nimemchukua na miaka 4.
Mm. Du.
Miaka 4.
Mm.
Namwambia piga makofi, mimi na flow. Piga makofi, mimi na flow.
Ah, okay. Una flow.
Pata shika mitaani, rumba kali limezidi linakuja kwa vishindo number 1.
Mm. Mm.
Chibaba alikuwa anapiga piga makofi. Bado mdogo miaka 4. Soma.
Eh.
Kwa hiyo tukatoka huko sasa tukaanza kuiga muziki ya Kikongo hii Inde Moni.
Mm.
Ndio nikaanza kuwafundisha sasa wasanii jinsi ya kuimba ile muziki na jinsi ya kuidance.
Okay.
Baada ya hapo sasa ndio tukaona soko la filamu. Tunaona filamu za Nigeria zinapanda sana.
Mm. Mm.
Zinakuja tukiingia kwenye mabanda hivi watu wanaziangalia sana. Nikasema hawa mbona mimi naweza nikawamaliza.
Mm. Mm.
Nigeria uchawi uchawi, mbona mikiboko.
Mm.
Nikaanza kutengeneza picha kwanza ya kichawi kwanza.
Mm.
Nikaanza kuuza tu mimi mwenyewe kanda zile mamikanda makubwa tunatoa ya zamani yale tunauza wenyewe, tunauza wenyewe.
Mm. Mm. Ya zamani yale.
Dar es Salaam akatokea mtu mmoja anaitwa Jimmy Mponda ambaye ndio J Plus.
Okay. Ah, J plus, yeah.
Akatengeneza picha moja ndio Shamba Kubwa, ndio filamu za mwanzoni mwanzoni kabla hata misukosuko.
Mm. Mm.
Ikatoka hii filamu na mimi kanda ya Ziwa nikatoa. Anakuja kuuza kanda ya Ziwa, anatembea door to door.
Mm. Okay. Mm.
Alafu na mimi ndo akanipa ujanja na mimi nikaanza kuuza door.
Door to door.
Ndo baadaye sasa wanakuja Wahindi sasa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikatafutwa na tajiri mmoja anaitwa Madaraka ambaye alimleta Saida Karoli kwa kuja kumuingiza kwenye soko la muziki.
Mm. Okay. Mm. Muziki, eh.
Akanambia bana, kuna mtu anakutafuta anaitwa Mamu GMC.
Mm.
Mamu ile jina kama linakuja kuja hivi kama Dar es Salaam.
Mm.
Basi nikapewa tiketi ya ndege.
Eh bwana.
Natakiwa uende Dar.
Du.
Nafika Dar naambia bana, mimi nimekuona wewe unafanya kama Nigeria.
Mm. Mm.
Je, unaweza ukafanya kama Nigeria? Nikamwambia naweza. Lakini sasa hivi kuna TV inaingia.
Mm. Mm.
Nikamwacha kwanza, ndio tukaanzisha TV, kituo cha kilichana cha kwanza cha TV Mwanza huko.
Okay.
Baada ya hicho kituo cha TV ndio nikamfuata babu, mama akaniita tena njoo, nikaenda.
Mm.
Nenda akanipiga mezani kwanza, pa kamata milioni 10 hapo. Nikamwambia nini mzee, ndio natetemeka mara ya kwanza mimi kushika milioni 10.
Mm. Milioni 10, eh.
Nini? Akasema naomba kanitengenezee picha kama za Nigeria sababu nimeona kama unacheza kama wao.
Mm.
Nikamwambia hii mzee, sema nikarudi Mwanza.
Mm. Na kwa wakati huo maana inaonekana kama ilikuwa ni mzigo mrefu sana kwako. Na wakati huo bajeti yako ya filamu ambayo umetengeneza kwanza ilikuwa kama kiasi gani?
Shilingi 20,000.
Ah, Jully Tax.
Yes, filamu ya kwanza 20,000.
Bajeti nzima ya filamu?
Kabisa ile ya kwanza, acha hii nani?
Mm.
Acha Chozi la Urithi ambaye nimeuza door to door 20,000.
Eh. Door to door ile. Du.
Sio kama unanielewa vizuri.
Mm.
Elfu
20.
labda kuna swali la kuniuliza hapo, kwa nini 20,000?
Kwa nini 20,000 ilikuwa?
Yes.
Mm.
Ile mikanda mikubwa nilipewa bure.
Ah, okay.
Ya kuwekezo nilipewa bure.
Mm.
Alafu kamera, mwenye kamera alinisaidia bana, njoo tukurekodi tuone kama unaweza kucheza kama Nigeria.
Mm.
Kwa hiyo kipindi hicho kamera hamna cut.
Mm.
Anashoot tu pa.
Pap, one take.
Yeye aliposhoot nikachukua huo mkanda Ndio jamaa akaanza kukopi mikanda mingine bila editing.
Mm. Mm.
Tukaanza na shamba kubwa imetoka hivyo, haina editing ya J+.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuuza. Ndio maana nimekwambia 20,000.
Oh, okay.
Sijui kama umenielewa.
Noma sawa. Ehe.
Wewe ndio ni akanipa milioni 10 nikashtuka.
Mm. Natamani kujua kati ya Saradini, Mtemi, Chozi la Urithi ni filamu ipi ambayo ilikuwa na mapokeo makubwa sana? Yaani ilikupa mapokeo makubwa sana kwenye kila kitu, namna ambavyo watu walipokea, mapato yake.
Picha ambayo ningepata pesa nyingi sana ilikuwa ni Mtemi.
Mm.
Lakini kwa sababu tu ya matatizo mengi yaliyotokea wasanii na bifu mbalimbali nilikosa pesa nyingi, lakini ndio pesa ilinipa pesa nyingi ni Saladini.
Mm. Mm. Okay.
Lakini Mtemi ndio ingenipa pesa nyingi kwa sababu baada ya kutoa Mtemi wadhamini wengi waliingia kupitia yule mtoto albino.
Mm. Mm. Mm.
Sasa steering wa ile picha ambaye ilikuwa ule Mtemi mwenyewe aliingizwa Uswahili ndani yake.
Mm.
Juli kama hajakupa milioni 2 usicheze hii picha, namba 2 ya hii picha. Na wakati huo sasa mimi nimeshapata mkataba wa milioni 300 kwenye picha ya Mtemi.
Mm. Du. Mm.
Na kipindi hicho milioni 300 ni hela ndefu sana.
Mm.
Sasa mzee akaambia bana, mpaka kupe milioni 100 wewe peke yako.
Milioni 100. Du.
Kaambia mzee haitowezekana, hii picha na wasanii wengi.
Mm.
Kaambia hivyo mimi sichezi. Kwa hiyo mzee akaanza kunisumbua sumbua ule mkataba.
Mm.
Kwa hiyo Mtemi ikaishia namba 2. Tena hiyo kwa shida sana.
Mm.
Haikudio. Kwa hiyo picha ilipa mafanikio ni Saladini, lakini Mtemi ndio ingenipa mafanikio makubwa sana.
Saradini. Okay.
Yeah.
Ushai kutekwa
Nimetekwa sana. Yaani katika wasanii waliotekwa kanda ya Ziwa,
na kina nani na story ilikuwaje? Mm.
mimi ndio wa kwanza.
Kwa nini?
Na katika wasanii ambao wamepata ajali kanda ya Ziwa, mimi ni wa kwanza.
Mm. Du, pole.
Na katika aliyofungua milango ya sanaa kanda ya Ziwa ni mimi pia.
Mm. Mm.
Kuanzia ngoma za asili zile mpaka muziki ya Bongo Flava mpaka filamu ni mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilitekwa ni kwa sababu kuna watu waliona kama nawabania. Unajua sanaa kuna mtu anafanya bana, nikwambie kitu Jully Tax kwanza mchawi.
Mm. Mm.
Sasa wanakwenda wanaroga. Kwa hiyo akishindwa kunikoroga na sababu jamaa labda tumteke.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kutumia watu kwamba wakawa na imani kwamba mimi nikifa wao watatoboa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilitekwa sana kwa sababu hivyo.
Mm.
Mara kwanza nilivyotekwa nikaambiwa kweli kabisa.
Mm.
Nimefungwa kitambaa kwenye macho, naambia bana wewe unatakiwa hutakiwi kufanya sanaa.
Mm.
Sababu unasema kama unawaroga wenzako ili wenzako watoboi, kwa nini Jully Tax peke yake?
Mm.
Hilo. Alafu Wahindi watu wakija kuulizwa kwa wakinda kuja kwa Wahindi, naambia pita kwanza kwa Jully Tax, huyu amekuwa nani?
Mm. Mm.
Kwa watu wakasema huyu jamaa kawaroga mpaka Wahindi.
Mm.
Kwa hiyo watu sasa walivyoenda kwa waganga wakagundua huyu jamaa sasa tuanze kumteka.
Okay.
Kwa hiyo nilitekwa na nikaambiwa kweli, wengine wakaanza kuniambia kweli bana, sisi tumetumwa na wasanii wenzako na wadau wengine pia.
Mm.
Kwa hiyo nimetekwa mara nyingi sana kwa hilo kupitia sanaa.
Kwa, lakini walikuwa hawakudhuru.
Kaka, katika msanii aliongozwa kupigwa, mimi nimepigwa sana.
Mm. Pole.
Nataka nikwambie nawashukuru sana jeshi la polisi la Mwanza, hasa kiongozi kuna afande Abu, namshukuru sana kwa sababu walikuwa wananisaidia.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini walinisaidia?
Okay. Mm.
Mimi nilipigwa mpaka na askari wasiopungua 30.
Du.
Na wananchi wengi waliona askari wasiopungua 30.
Mm. 30.
Baada hapo afande Abu akapata habari hizo, akasema wakaweka askari paredi wote.
Mm. Okay. Mm.
Waliweka paredi ili niweze kumtaja baada mmoja baada mmoja.
Kutambua.
Lakini baadaye niliwasamehe. Afande Abu alifuatilia hilo swala na aliwafukuza baadhi ya askari kazi.
Mm.
Sijui umenipata vizuri.
Mm.
Kwa sababu na wale pia walipewa pesa ili mimi nipigwe.
Mpige. Okay.
Na ilikuwa siku ya sherehe kubwa sana.
Mm.
Ndio siku niliyotekwa mimi.
Du, aisee, pole sana.